To use a different tool, and I completely accomplished the goal.
Na alinielekeza kutumia vile vifaa na nikaimaliza ile kazi niliyokuwa naifanya.
It was such a simple thing. I almost missed it.
Ilikuwa ni kitu kidogo na kirahisi sana, lakini nilikuwa nikiharibu.
And when it happened, I just barely realized, oh, you know what? This is not me. This is the Holy Spirit. He's directing me. He's gave me this thought, and I can accomplish the purpose.
Na nilipomaliza nikasema, kumbe ni Roho Mtakatifu ndo aliyeniongoza na akaniwezesha nifanye hayo yote.
That's not just for me. It's not just for putting a hole in cement. It's for you. It's for what God has called you to do.
Hiyo sio kwa sababu yangu mimi au kwa sababu ya kuweka sementi katika ule ukuta, lakini kwa vile Yesu.
Do you believe that?
Unaamini hiyo?
I don't know.
Sielewi.
You seem a little,
Unaonekana
I have a friend.
Nina rafiki.
Well, it was years ago. We're no longer friends, but
Ilikuwa ni mwaka uliopita, lakini sio marafiki tena.
he was at a job.
Alikuwa hana kazi.
And there were engineers, there were people, bosses, there were so many people that were above him. He was just a very small man on the job.
Kulikuwa kuna engineers na kulikuwa na maengineer alafu na watu wengine wakubwa, na yeye alikuwa ni mdogo sana kule kazini.
And they had certain machines, and they faced a problem. Nobody could solve the problem with this machine.
Na kulikuwa kuna tatizo moja katika mashine na hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kulitatua lile tatizo kwenye ile mashine.
And he prayed.
Lakini aliomba.
He went home after work, and he prayed.
Alikwenda nyumbani baada ya kazi na akaomba.
He says, God, this problem, it's not too big for you.
Akasema, Bwana, hili tatizo sio kubwa sana kwako.
Would you show me the solution?
Au unaweza ukanionyesha njia ya kulitatua tatizo hili.
He went to work the next day.
Akaenda kazini siku iliyofuata.
And here he's talking to bosses, he's talking to engineers, he's talking to people with degrees, and he's just a little worker.
Na akawa anaongea na wale watu wakubwa, wale mabosi wako juu, lakini yeye ni alikuwa wa kawaida sana.
And he said, try doing this.
Na akasema jaribu kufanya hiki.
And they're looking at him like, what? What do you know?
Na wakawa wanamwangalia kwamba unajua nini?
But they did it.
Lakini walifanya hivyo.
And it worked.
Na ilifanikiwa.
They promoted him.
Na wakampandisha cheo.
He got better money, better position in the job.
Akapata pesa nyingi. Akawa na nafasi nzuri katika kazi.
He was able to get a better house. I mean, it changed his family.
Na ikabadilisha familia yake kwa ujumla.
God did that. God does that. God wants to do that.
Mungu alifanya hivyo, Mungu anafanya na atafanya.
Now, as I was considering building on the rock or building on the sand,
Na nilipokuwa naangalia kujenga katika mwamba na kujenga katika mchanga.
in this particular illustration,
Katika maelezo haya,
Jesus is not really focused on the house.
Yesu haangalii katika nyumba kama nyumba,
He's focusing on the foundation.
lakini anaangalia katika msingi.
We could say that the walls, they look the same, whether you're building on the rock or the sand. They look the same.
Unaweza ukasema kwamba kuta zinaonekana ziko sawa. Inawezekana kwamba umejenga katika mwamba au katika mchanga, lakini kila kitu kiko sawa.
The windows, the doors, they look the same.
Milango na madirisha yako sawa.
The roof, it looks the same.
Pia hata huko dari lipo sawa.
This house and this house, they look the same.
Nyumba hii na nyumba hii ziko sawa tu.
You can't tell a difference
Hauwezi ukatoa ukaonesha tofauti
until the storm comes.
mpaka machafuko au mawimbi yanapokuja.
The house that was built on the rock
Nyumba ambayo ilijengwa katika mwamba
survives the storm. It's still standing after the end.
haiwezi kutingishika, itaweza kusimama mpaka mwisho.
But the house that was built on the sand,
Lakini nyumba iliyojengwa katika mchanga
it collapses. It's destroyed. It's rubbish.
inaanguka na inaharibika.
I began to realize
Na nikaanza kugundua kwamba
you can't tell the difference between the houses.
hauwezi ukatoa tofauti katika nyumba.
It will only come out in the end.
Hizo tofauti zitakuja mwishoni kabisa.
And I sadly have to tell you
Na kwa huzuni natakiwa nikwambie kwamba
you will see either at the end of this life or in eternity many houses that have collapsed.
na utaona katika mwisho wa maisha haya au maisha ya milele nyumba nyingi au maisha mengi yataharibika.
I'm not talking about a building, a physical building that we live in. The house is our life.
Siongelei kuhusu nyumba za kawaida ambazo tunaishi. Nyumba ninayozungumzia ni maisha yetu.
Jesus was abundantly clear. He says the wheat and the tares, which look identical, they grow together for now.
Anasema ngano na magugu vina hauwezi ukaotoa tofauti kati ya ngano na magugu vinapokuwa pale pamoja.
But at the end, when it is harvest time,
Lakini katika ule mwishoni, wakati wa mavuno,
there's a big separation.
kunakuwa na utofauti mkubwa.
The tares, the false ones, they're burnt in the fire.
Magugu na takataka zingine zinachomwa katika moto.
The wheat, it is gathered as the harvest of the Lord.
Lakini ngano inakusanywa na kuweka katika nyumba ya Bwana.
These houses, they're fine until the end.
Nyumba zinakaa salama mpaka mwisho.
And we'll be surprised, I think, by the houses that collapse.
Na tutakuwa tunashangaa katika zile nyumba ambazo zitakuwa zinaanguka.
I love you.
Ninawapenda.
I don't want your house to collapse.
Sitaki nyumba yako ianguke.
And so I leave you with this.
Na ninakuachia kitu hiki.
Do not be distracted with the things of this life.
Usiharibiwe na maisha na vitu vya maisha haya.
Seek the kingdom of God and the righteousness of God.
Angalia ufalme wa Mungu na uzima na haki ya Bwana.
You seek, you ask, you knock, you persevere
Kuangalia, yani uangalie mbele katika hayo mpaka upokee.
until you receive. And don't worry about the rest.
Na usiwe na wasiwasi kuhusu yaliyobaki.
He made us. He certainly will make our food and our clothes. He'll take care of us.
Alituumba sisi, alitengeneza chakula na kila kitu, atashughulikia hayo.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Build upon the rock.
Jenga katika mwamba.
God bless you.
Mungu akubariki.
Makofi mengi kwa Yesu tafadhali.
Amen.
Ongeza makofi, ongeza makofi.
Amen.
Sio hizo na jamani, makofi mengi kwa Yesu. Ni jambo la baraka sana.
It's so blessing.
Ni jambo la baraka sana.
It is so blessing.
Kama ulikuwa unafuata somo hili, kuna kitu ambacho umekipokea kwamba nyumba inaweza ikawa nzuri,
If you are following this subject, there's something that you have received. That the house may be good
nyumba na zote zinafanana, na hata hapa tunavyoongea nyumba zote za Mbalizi ni nzuri, lakini kipindi cha masika ndipo tunapoanza kujua nyumba mbovu iko wapi,
and they're all alike. And the way we speak now, the houses at Mbalizi are good. But the time of the storm, it is how we know where is a weak house.
na ndipo tunapoanza kujua nyumba imara iko wapi.
And it's where we see the good house is.
Na anasema wote tunaweza tukawa Wakristo, lakini kipindi cha mavuno, hapo ndipo tutajua Wakristo wa kweli wako wapi na Wakristo wa uongo wako wapi.
And he said we may be all Christians, but the time of harvest, it is where we will know that where the true Christians are and where untrue Christians are.
Kwa hutakiwi kuwa Mkristo wa uongo.
So you don't need to be untrue Christian.
Kwa unatakiwa kuwa Mkristo wa ukweli.
You need to be a true Christian.
Ndio maana anasema unatakiwa kujenga juu ya mwamba, na mwamba ambao ni Yesu Kristo, ili mawimbi yatakavyokuja usiweze kupata mtikisiko, nyufa zisitokee kwako.
And he says you need to build on the rock. And the rock that is Jesus Christ. So that when the storm comes, you don't be shaken with it. So that the cracks will not happen to you.
Kwa mpendo, hili jambo lishike sana.
So hold this thing.
Tunaweza tukawa na makanisa, makanisa yote ni mazuri, lakini jambo kubwa litatokea ni pale ambapo yatatokea mawimbi.
We may be having a lot of churches. All churches are good. But the great thing that will happen, it is when the storm.
Hapo ndipo tutajua kanisa la kweli liko wapi,
That is where we'll know where is a true church.
imani ya kweli iko wapi, aliyemwabudu Mungu katika roho na kweli yuko wapi, aliyemtumikia Mungu sawa sawa yuko wapi.
What is a true faith. The one who worshiped God in a true way. Where? The one who served God in a good way.
Lakini katika yote aliyoyafundisha hapa, kuna neno moja amelisema, muombe Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie kufanya vizuri.
But in everything that he taught, there's something that is the word. Ask the Holy Spirit to help you to do good.
Muombe Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie kufanya vizuri.
Ask the Holy Spirit of God to help you to do good.
Huwezi kufanya vizuri wewe kama wewe, lazima kuwepo na msaada wa Mungu kwako.
You cannot do good until someone come and help you.
Ndio maana maeneo mengine amegusa na hekima itokayo juu.
That's why in other places he touched about the wisdom.
Anasema kuna watu Wamesomea, kuna watu ni mainjinia, kuna watu ni wenye hekima, lakini bado ni wapumbavu, bado ni wajinga, wana vitu wasivyovijua.
He said that people are special, engineers, are wise, but still a fool, but still a fool. There are things that they don't know.
Mwenye hekima wa kweli ni yule aliyeomba hekima kutoka juu, ni yule aliyeomba hekima kutoka juu.
The true wise one is the one who asks the wise from God, is the one with the wisdom from God.
Na hekima kutoka juu inakupa uwezo wa kujengwa juu ya msingi ambao ni mwamba.
And the wisdom from heaven gives you the ability to build under the rock.
Hebu Mungu akusaidie katika hili.
Let God help you in this.
Tusimame.
Stand up.
Tunaomba wimbo wa kuabudu. Tunaomba wimbo wa kuabudu.
Amen. Inua mikono yako juu, ufumbe macho.
Funika macho tumwabudu Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
Bwana, hallelujah. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
najua Bwana
hallelujah,
anatengeneza njia,
anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana
hallelujah. Oh, anatengeneza, hallelujah, ajili yangu.
anatengeneza njia kwa. Twende mbele za Bwana tuombe sote, tuombe. Libarikiwe jina lako mtakatifu, Mungu wetu, Mungu wa baraka zote, Mungu mwenye nguvu zote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Father God, we bless you for this wonderful morning. We bless you, God, for your word. We bless you for your message. We bless you, God, for this.
Asante kwa utukufu wako na uweza wako.
We bless you for your love. We bless you for your word.
Asante kwa neema yako na mkono wako wa baraka.
Because you love us, you want us to change, oh God.
Asante kwa muujiza wako, Mfalme Mungu wetu, Mungu wa baraka zote, Mungu wa milele yote.
Thank you, God, for your love. Thank you, God, for your blessings. Thank you, Holy Spirit, for your words.
Tuwezeshe watumishi wako kujenga juu ya mwamba, tuwezeshe watumishi wako kujenga juu ya mwamba, tuwezeshe watumishi wako kutafuta hekima ya ufalme wako kwa jina la Yesu Kristo.
We bless you, God, in this morning. Increase more and more things. God, help us to build under the rock. Help us to build under the rock, oh God. We want to build under the rock. Help us, oh God.
Onekana Mfalme Mungu wetu, onekana Mungu wa baraka zote.
Tusaidie Bwana, tukajenge katika mwamba, tusijenge katika mchanga. Tusaidie Bwana majeshi, tuwezeshe Mfalme, tukajenge katika mwamba wako, mwamba ulio imara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yehova Bwana wa maisha yetu, Yehova unayetawala maisha yetu, tuongoze katika kushinda siku zote za maisha yetu. Tunakutegemea mno, tukiwa katika ufuasi wako Bwana, utatuonyesha hali ya kushinda katika jina la Yesu, Bwana wa utukufu, mfalme mwema. Yote tunashukuru Bwana. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu mwema, umekwenda kusema nasi kupitia mjoli wako. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu, maana umetukusanya wanao kwa ajili ya lengo la kuishi maisha ya kupendezayo. Mungu Baba yetu, Roho wako tunamhitaji siku zote za maisha yetu, akatujalie hekima yako, akatujalie kutenda ya utukufu wako, ili Bwana tuwe wana wako, tusiwe katika hali ya kuhangaika katika dunia hii ambayo Bwana ina msongo wa hali za kuturudisha nyuma. E Mfalme wa amani, tunakuomba kila mmoja wetu aliyepokea neno lako ikawe msaada kwa ajili ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mkutano huu Mfalme, tuwezeshe tena wakati mzuri kujirudisha machoni pako kama ilivyokupendeza. Tulivyoanza asubuhi, sasa ni mchana, tunaenda kupumzika. Bwana, nena na kila mmoja wetu kama ulivyotuwezesha kufika mahali hapa. Tunaomba tena wakati wa jioni tukutumikie mwaminifu, katika Jina la Yesu Kristo, nenda na kila mmoja wetu na ukaturejeshe salama. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu ndimo naomba nishukuru. Amen.
Amen.